Mtaani kwetu, mtaani kwetu kuna viji mambo, ukiyakanyaga baba mkwe anakuuliza vibaya. Karibu mtaani kwetu, mtaani utajifunza mengi. Twende ukweni tukakutambulishe, wazazi na wakujue, hiyo asili ya mtaa wetu. Ukifika vibaya unaondoka vibaya. Oh.
Chaukuchi vipi lakini?
Sawa kabisa.
Vipi nyumbano?
Ah, nyumbani salama. Nyumbani ndo hapa baba. Sasa umejisahau.
Ah, huku unakotoki wewe, huku unakokaa mwenyewe.
Ah, huko nakotoka safi.
Ndio, ndio, ndio.
Eh, huko nakotoka safi. Naona babangu umenawiri kabisa.
Sana sana sana.
Ana ndevu sasa hizi umepunguza eh?
Kidogo nimepunguza nimetupika.
Eh, maana ulikuwa na ndevu ovyo ovyo wewe mzee wangu.
Sana utafiki mshumaa.
Eh.
Habari yako binti?
Salama tu baba za hapa.
Ah, salama tu baba mimi nita. Kanita.
Amepita baba. Unamuonaje lakini?
Nani huyu?
Huyu ndo mkwe wenu. Huyo binti.
Isikalo.
Ndio maana ninachokupendea babangu. Zile vile viada vile.
Kweli kweli.
Nimetafuna hapa ndo palikuwa panani pagawisha.
Ah,
Zamani lakini babangu, maana nakujua unaweza ukanicharukia hapa sasa hivi.
Au ulikuwa mtundu kweli mpaka umechukua mpaka umewekezi huku.
Kuwekeza kidogo.
Umewekezi kwenye tundi. Ah, sana sana.
Baba na wewe. Sasa yaani unajua hii shida baba wewe umetafuta.
Ndio ndio.
Angekuwa mama mimi ingekuwa rahisi kabisa mimi kuacha kila kitu changu, yani kutambulisha kabisa wazi, kila mtu anajua. Lakini hapa baba ndo unafeli. Lakini isiwe kesi. Mimi najua babangu ana mambo mengi. Namuona huyu binti. Yaani hapa ndo nimefika Kigoma mwisho wa reli. Nimekwama.
Yaani ndio maana nakwambiaje?
Una maneno wewe.
Ndio na maana ndio maana nakwambiaje?
Ni sawa tu.
Hata ukija kujitambulisha kwangu singu singu si mbayo. Mama yako yule Kinondo, si unamjua mwenyewe.
Basi sawa tuachane.
Mtambo. Lakini kwa kweli hapo umechagua Mungu.
Hapa
Huyu ndo mkwe.
ndo mkwe wako nimekuletea umuone.
Mkwe anaponiangalia. Mkwe unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Rahma. Wenyeji wa wapo?
Aendeni.
Ah, mtoto wa Ndeno. Asante sana. Karibu sana bani huyu mwanangu. Nimeshukuru kukufahamu mkwe.
Mimi pia nimefurahi kufahamu.
Kweli?
Ndio.
Shukuru sana bana. Karibu.
Yaani hapo baba yangu ndo nimefika nipate baraka zote.
Ami baraka nimekupatio. Nimekupatia sana tu. Mama mshikamani na mwenzi huyu.
Amina baba.
Mkae vizuri tu. Ndio.
Sema ngoja kwanza nisubiri niende kwanza. Si maji hapo. Maana babangu wewe unajikuta unasema maji sijui yameisha ndio mambo yako.
We hapa nyumbani unajua mwenyewe maji yakosekani wapi.
Sawa. Kama yapo mimi naenda kuchota ndani.
Nina waya lingi za mabomba mpaka chumbani.
Mm.
Ni kweli kabisa wako wako yule.
Kwangu.
Kweli eh?
Yeah.
Kasha test. Ka test.
Unamaanisha?
Kajaribu.
Naam.
Yaani kajaribu chalinze chiaze. Kashadoea.
Naam.
Kanasema huyu bwana wewe cha ukucho kashaonja hapo mambo.
Baba ujue misamiati yako mimi.
Yaani tayari mshabandano.
I don't want peace.
Si ni wapenzi eh.
Ah, do ache kafika mbalo mtoto. Tabia yake vipi kaacha?
Tabia.
Anakojoa yule kitandani.
Na?
Anakojoa kikojozi yule mwanaume kojo.
I want problems always.
Yule. Ameacha? Au bado hujapata hata hajakubipu bado?
Ndio kwanza tupo kwenye mahusiano.
Ah, ndio kwanza mpo kwenye mahusiano eh. Vumilia bwawa alijalo. Alafu kidogo huyu mimi ninapomwona huyu ni mwanangu juu. Umeona eh? Kidogo mwezi mchanga. Sometimes mwezi ukipanda hivi anapagawa.
This man.
Anakuwa kinondo.
Aliniambia tu ana matatizo lakini
Alikwambia eh? Ndiyo hayo anaweza kama afu ana kifafa cha kuanguka. Kifafa chake mpaka anye. Akinya ndo kama ajanya ajambe ndio tayari inakuta amani. Alafu ana malaria kipande kidogo tu anafunga kamba huyo. Umeona eh? Kifafa ni shido. Na kama mtoto amekaa jirani akamfumulia hewa kule, lazima apate kifafa huyo. Mademu sasa. Ah, mama yangu. Ana mademu wengi sana.
Na?
Wewe mwanangu cha ukucho. Yaani wewe mpaka hapa sasa hivi unakuja kujitambulisha wa 70. Demu wa 70. Anakuja nizugazuga anadanganya nao ameenda nao huko anapiga mweleka zake. Si naye mjanja mjanja kama msanii fulani huyu. Kwa hiyo ili kufanya wewe usipotee, usipoteze nidhamu yetu, tusikupoteze wewe cheupi wewe. Bora mimi nichukue majukumu au mimi nikuchukue wewe.
Kivipi baba?
Yaani mimi nikuoe.
Na?
Tukiangalia katika kumudu maisha na wewe mtoto mzuri kama wewe huyu. Bado mdogo mwanangu, hawezi kukizi aje kwa wewe.
Yeye ananiambiaga tu alishawahi kuwa kwenye mahusiano na watu ambao wamemuumiza, ila mimi sitaki kumpa tena maumivu. Ameniambia kila kitu, lakini sasa
Hata kuumizwa yeye huyu, mimi namjua utafutaji wake. Wewe tulie na mimi.
Yesu!
Kaa na mimi baba yake ili wewe tusikupoteze.
na
Kingasti, ni kingasti. Mimi ndio kingasti wako.
baba, kwani yule sio mtoto wako wa kumzaa?
Bwana we, Kasongo yeye mobali na ngai. Bwana wewe. Mbona wewe?
Soma.
Mwanangu umechelewe. Nilikuwa namuelekeza maisha.
Nimechelewa. Maisha mwelekeze huyu mkweo.
Akija ni mkwe wangu kweli bwana.
Baby kaa. Kaa basi hapo, mbona nasimama? Unajua sio heshima nzuri kusimama. Baba yuko hapa alafu nasimama. Ndio maana tumefika hapa, nimeongea na baba. Si nimekutambulisha kabisa babangu.
Unanipenda mimi?
Nakupenda sana mke wangu.
Unanipenda?
Jamani. Baba si nimemwambia huyu nampenda huyu mpenzi wangu ndio kikomo.
Unaniamini? Unaniamini mimi?
Si nimekutambulisha kwa babangu tena hapa nimefika kwa baba.
Asikuamini kwa nini bwana?
Kwa nini uniweki wazi matatizo yako?
Baba mimi na matatizo baba.
Una matatizo kibao, wewe sio binadamu wa kawaida wewe. Magonjwa yote yanakuelemea. Wewe ni binadamu wa aina gani wewe?
Baba umemwambia mimi naumwa?
Nani?
Huyu mpenzi wangu.
Nimwambie wapi?
Sasa mbona unaongea hivi mpenzi wangu?
Mimi ndo nasikiza redio tu.
Kaa basi hapa tuongee bana.
Wewe unanichukuliaje mimi?
Basi.
Unadhani mimi hayo majukumu nitayaweza?
Kaa basi tuongee.
Awe! Pana bana. Kila tatizo umelibeba wewe.
Kaa basi hapa tuongee vizuri.
Nikae nini?
Unajua hapo ukiongea unafalisha majirani. Kaa tuongee kwa sababu tuko na baba. Tuongee vizuri, kwani shida nini?
Kaa tu. Samahani kwa yote. Ule tu mama, mtaenda ndani kidogo kidogo.
Baba, vipi lakini namuonaje huyu binti anatufaa?
Mwanangu. Unasema?
Yaani huyu binti sisi anatufaa?
Mbona kama swali lako na uniulize mimi lina tungo tata?
Wala sio tongo tata. Yaani ingekuwa kama tongo tata, mimi nisingeuliza. Yaani huyu binti huyu unayemuona huyu jinsi alivyo, si mzuri? Piskali.
Ndio.
Umeongea piskali muda ule.
Ndio.
Huyu sisi, yani mimi we babangu na mimi, yani wewe na mimi, anatufaa?
Ndio. Mali unabandana naye wewe. Tesi yote unaijua wewe. Siri ya mtungi ijue ikata. Kwa iweje unishirikishe na mimi ambaye niko nje ya yote?
Baba. Sikiliza hii hapa.
Nini sikilize ujinga gani?
Sikiliza. Unaona? Unaona baba, kumbe mimi ninavyotoka wewe unatupia nyavu.
Hii sauti yangu mimi.
Sasa sauti ya nani?
Umenirekodo.
Baba ujue una tabia mbaya sana.
Umenirekodo mimi sijajua.
Kweli kweli haki.
Hivi nikuulize kitu wewe.
Ulikuwa na rekodo? Ulikuwa na rekodo?
Wewe hapo unavyoona baba amekosea nini hapo? Wewe kwa nini ulishindwa kunieleza ukweli mpaka tunafikia hii stage?
Baba, sasa ndo nini hiki kinachoendelea hapa babangu?
Nini kinaendelea? Uoni au?
Mwanangu unanirekodi mimi?
Baba unachofanya sio sawa.
Rekodo huyu.
Yaani wewe na babako wote vichwa wazi.
Unaona? Yaani sio sawa.
Wewe na baba yako akili nusu. Hamna hata mzima.
Unaona sasa anavyotukana? Unaona baba umeyataka mwenyewe haya.
Hapa kweli nimekwambia mwanamke kweli kinondo.
Baba wewe umeyataka haya. Sasa kwa nini umwambie matatizo yangu babangu na wewe?
Nimwambiaje?
Sasa wewe mbona umemwambia hivi?
Mimi nimemwambia ukweli katika kukojoa wewe si unakojoa. Kwa nini ukojoi? Mwanangu wewe unakojoa.
Kwa hiyo baba umeamua kunidhalilisha hivi babangu.
Sio kuzalilisha, ushauri kindumbwe na mtaa mzima. Mpaka watu wameingia fungus kwenye mikono. Lakini ndio hii nimwambie, sijamwambia lolote kwamba yeye kujisaidia.
Sasa mimi nataka nijue.
Kwamba demu kinondo.
Sasa nataka niulize, unabaki na baba au tunaondoka? Unaona baba? Umeona baba? Umeona ulichokifanya?
Mwanangu, mimi nishakwambia.
Mimi nitumie jitihada kumbakisha bako. Wewe huyu mwezo. Mimi nakujua utafutaji wako wewe.
Kwa hiyo umenichafulia.
Nimekuchafuli nini? Mimi nitaka na
Ndio maana wewe na mama mlikuwa mwezani, ndio maana tabia zako kama hizi hujaacha babangu mpaka leo kweli.
mama yako yeye mwenyewe tukuwezana sisi, mimi mwenyewe niliona kwa palaki kila siku ile ile.
Kwa hiyo mama yangu alikuwa ananuka kwapa. Sasa yaliyojitokeza hapa nitaenda kusema kwa mama, haiwezekani baba unifanyie hivi kwa mpenzi wangu.
Nikaona
Yaani nimekuja kumtambulisha vizuri tena unanifanyia hivi.
yaani wewe ndio una akili kabisa. Mimi nataka nitulize mzigo tuli nyumbani wewe. Wewe utamuwezi uli wewe. Utapagaa utakuwa kinondo utaenda Milembi.
Mpaka nimemleta hapa sinamuweza.
Mtoto mkalo wewe.
Mimi nimekuwa tayari babangu, unabidi niwe na majukumu yangu. Mbona unanifanyia hivi?
Ile pisikale ile ungeenda kila siku mahakamani mwanangu, kesi ungewekwa mahakamani, kesi ungetiulokapo. Mimi nakwambia ukweli, si kwa mtoto kama yule. Yule mtoto bande kuna ngai.
Mbona ulikuwa unamtaka?
Kasongo yeye.
Mbona ulikuwa unamtaka?
Kasongo yeye mobile na ngai. Bwana wewe, bwana wewe.